Hii ndio ilivyo. Waliokuwa mahospitali wanatamani wapate afya yako, waliokuwa magerezani wanatamani wapate uhuru wako, waliokuwa makaburini wanatamani wangekuwa duniani wakatumia muda unaochezea wewe. Hivi ndio ilivyo. Kabla hujainusha mikono kumwomba Mungu akupatie alivyokunyima, inusha mkono kumshukuru Mungu alivyokupa vingi hali ya kuwa hujamuomba. Ikiwa mengi amekupatia bila wewe kumwomba, hivyo watamani, hivyo wadhania kweli atakunyima vile ambavyo kwamba hajakupa baada wewe kumwomba? Haiwezekani kitu kama hicho. Ni sisi tujue ya kuwa tuko duniani na Allah tabaraka wa taala ashatupangia riziki zetu. Alitambua ya kuwa sisi hatuwezi pata utulivu, umakinifu katika kumwabudu yeye mpaka tujue riziki yetu itakuwaje. Ndo maana alipotuamrisha tumwabudu yeye akatukumbusha kwamba mimi nilioamrisha muniabuduni, mimi ndo nimetawala masala ya riziki zenu. Akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sijawaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Sitaki kwenu nyinyi riziki yoyote isipokuwa mimi nitawaruzuku nyinyi. Wa huwa yut'imu wala yut'am, yeye Allah ndo anatulisha wala Allah halishwi wala hali. Kama vile hapatwi na usingizi halali, hali kadhalika hapatwi na uchofu wala njaa. Allah ni Razzaq, mwenye kuruzuku, si Razik, ni Razzaq, anayeruzuku sana. Mara nyingine inabidi uketi chini ujiulize, ni kwa nini sote hapa duniani Allah hajatupatia sawa? Je, ni kwa sababu sote tungepewa tukawa mamilionea, tukawa matajiri, ufalme wake ungepungua kitu? Je, ni kwa sababu angetupatia sote bajeti yake ingepungua? La, hikma iliyoko ni kuwa Allah anatupatia tunachofaa kupewa, kiasi kinachofaa sisi kupewa, kwa muda unaofaa sisi kupewa. Na pale utataka kupata zaidi ya kile alichokukadiria Mola wako kwa wakati unaotaka wewe, bila shaka baadaye iwapo utapewa itakuja majuto baadaye, kwa nini nimepewa? Lakini kwa sababu yeye Allah yuwajua kitu ambacho kwamba hakijawa, lau kitakuwa vipi kingelikuwa. Ndo maana wengine wamenyimwa, wengine wamepewa. Kuna wengine lau hawangepewa ingekuwa madhara makubwa kwake, na kuna wengine lau wangepewa ingekuwa madhara zaidi kwao. Ndo maana Allah kila mmoja akampatia kulingana na hikma yake na uadilifu wake na rehma yake na ukarimu wake. Inachotakiwa ni wewe uridhike kwa kile alichokuchagulia Mola wako, na useme ya kuwa hili maadamu Mola wangu amenichagulia ndo bora kwangu, na kiasi hichi alichonipa Mola wangu ndicho ninachostahiki, na muda wa kupata kingi au kidogo, yeye Mola wangu peke yake yuwajua. Ukiwa leo utahuzunika kwa kidogo ulichopata, fahamu ya kuwa mbeleni utapata kingi kushinda cha leo. Jifurahishe kwa kutarajia mazuri kutoka kwa Mola wako, na usibakie ukihuzunika kwa kudhania Mola wako hakujui, hakutambui na maisha yako hayaelewi. La, kila mmoja Allah tabaraka wa taala ashampangia maisha yake. Angalieni Waislamu, Allah amesema fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la, tafuteni riziki kwa Allah, rudini kwa Allah, mumuombe yeye. Riziki inayotoka kwa Allah ni bora zaidi na ina kheri. Riziki ambayo kwamba umeipata kwa njia ya halali inayomridhisha Allah itakuwa na manufaa kwako fi dunya wal akhirah. Lakini leo imezunguka uovu, uchafu, mabaya. Mimi mara nyingi huwa nasema zama hizi mtu kuelimika ni rahisi. Zama hizi wasomi ni wengi, lakini waovu pia ni wengi. Zamani ilikuwa wazee wetu kusoma ni ngumu na ni tabu, na wasomi ni wachache. Lakini subhanallah, wakati kusoma ni tabu, wasomi ni wachache, kulikuwa kuna tabia nzuri, Kuna ukweli, kuna uaminifu. Lakini saa hii kusoma ni rahisi, wasomi ni wengi, hakuna ukweli, hakuna uaminifu, hakuna tabia mzuri. Mnajua tatizo ni nini? Tatizo wazee wetu ilikuwa wanachunga wasile mali ya haramu, wanazingatia mali ya halal. Ndo maana ilikuwa baraka na watu walikuwa na tabia mzuri na ukweli na uaminifu. Leo hatuchungi mali ni ya haram ni ya halal, tunachozingatia ni sisi kupata kingi, sawa cha haramu ama cha halal, hatuzingatii. Ndo maana wengi tumesoma, tumezungukwa na wasomi, tunalinganiana na kuelekezana, ingawaje uchafu uko pale pale. Kila kunapokucha uchafu unazidi kupata nguvu na kunawiri. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kuwa ma nabata fi suhti fannaru aula bihi, kitu chochote kinachokuzwa na kumeeshwa kupitia haramu, lazima kitu hicho makazi yake iwe motoni, kwa sababu pale unapokula chakula cha haramu, mali ya haramu, hii inachangia wewe kufanya yote ya haramu yanayomghadhibisha Allah, na mwisho inakuwa makazi ni motoni. Wa bi'sal masir. Tusiwe na mababaiko, tusiwe na haraka. Sisi twajua ya kuwa Allah maadamu ametuleta duniani, riziki yetu ametupangia. Tusichokijua ni kuwa hatujui riziki yetu tuliopangiwa iko wapi, tuifuate tuichukue. Hatujui riziki yetu tuliopangiwa ni kiasi gani tunastahiki tupewe. Ndio leo ukimwona mtu tajiri, muulize maisha ya vishogoni na nyuma alikuwa maisha yake ni vipi. Utasikia ustadhi yule alikuwa akiuza kahawa, ustadhi yule alikuwa akizunguka na mabarafu, sasa hii Allah amemneemesha. Hii kupe funzo kwamba kila kitu kinakuja kwa wakati aliopanga Allah, hatta idha balagha alkitabu ajala, muda aliopanga Allah tabaraka wa taala ukifika, bila shaka wewe utapata. Yule aliyopata leo hakupata kwa wewe kukupunguziwa ili yeye apate nyingi, alipata kwa kuwa anastahiki kupewa na muda wake wa kupewa umefika. Kuwa na matarajio, na mimi muda wangu utafika, na mimi ikiwa nastahiki nitapewa. Lakini usitake chochote unachotaka upewe. Mara nyingine unachotaka ukipewa utajuta. Waulizeni wapelekaji magari, mara nyingi utatamani mwenzako kuachie gari upeleke, lakini utasikia ameniomba kuendesha kidogo, amepata ajali, amekuwa kiwete. Lau ungejua ya kuwa ile gari itakusababishia uwe kiwete, ungemlazimisha rafiki yako kupatie uendeshe. Kwa hiyo mara nyingine kunyimwa vitu ni kheri na kupewa vitu ni mtihani. Angalieni Karuna alayhi salatu wassalam alipotoka mbele ya watu akiwa yuko na majivuno, amevimba, yuajifurisha, yuko na fakhri. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Ametoka na manguo ya fakhri na jeshi la fakhri na mali yake imebebwa na watu. Watu wanaopenda dunia wasema laiti sisi tungepata aliyopata Karun, yeye yuko na cheo kikubwa sana. Lakini wakaambua wailakum thawabullahi khairun liman amana wa amila salih, thawabu ya Allah ni bora kwenu kuliko mali ya Karun. Siku ya pili walipoona Karun anavodidimishwa kwa ardhi, maanake hakudidimishwa mara moja, ilikuwa ni kidogo kidogo, ili watu waone huyu na pesa zake zote hazimsaidii. Kitu ambacho kwamba Allah amekupangia, kama ni manufaa watu hawezi ziwia ikufikie, na kama ni madhara watu hawezi kukuhifadhi sikufikie. In yamsaskumullahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah tabaraka wa taala kutakia madhara hakuna anaweza kuondoshea isipokuwa yeye. Wa in yuridka bikhairin fala radda lifadli, na Allah kutakia kheri hakuna anayepinga kheri hiyo sikufikie. Kuwa na aqida, ma asabaka lam yakun liyukhtiak wama akhtaka lam yakun liyusibak rufi'at alaqlamu wa jaffat as-suhuf. Kuwa na aqida, law ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bishay'in lan yanfa'uka illa bima qad katabahu Allahu lak Walau ijtamaat lumma ala an yadhuruka bishaiin lan yadhuruka illa bima kad katabahu Allahu alaik. Hii ndo akida ya kufanya uishi na furaha, uishi na amani, uishi na happiness, ukijua ya kuwa hichi ndo nastahiki na hichi Mola wangu ndo amenichagulia, bila shaka kina kheri na mimi, utaishi ukiwa na amani. Isipokuwa tu kinachotuumiza ni kwa kuwa tutataka tupate kingi kwa rahisi, alafu kwa haraka.